Welcome to another segment of Michezo Mitaani with Bencho Sports. I'm your host, Klichi Skills. Today we have come to Kibera Slums to meet Diana Awino, a rugby player who plays for Impala and the national team 7th and 15th. Stay tuned.
Great inside dummy. An excellent try there coming in by Diana Awino of Kenya.
Some great fast ball there by Kenya, using those penalties, pushing Hong Kong back and putting the pressure on them to defend. Again, just those missed tackles.
Kwa majina ni Kennedy Omondi Onyango. Nimeanza kucheza rugby nikiwa na miaka 7. Diana amekuwa coach wangu tangu miaka 7 nilipoanza hapo Impala. Amenitrain mpaka sasa niko 18 years. Diana ni coach mzuri juu pia ako national team. Amemake Kibera yetu iko kwa map sasa hii. At least amemake hadi kwa national team. Pia sisi tunamuiga juu ni mentor wetu hapa Kibera. Years to come tutataka hiyo experience yake hapo ndo tusaidie pia sisi tupate chance hapa kucheza. As for now ametusaidia kujua basics kazi za kupass, moves, vitu kazi unajua si rahisi kujua peke yako.
Sasa Diana, nimetembea huku leo.
Poa. Hiyo ni poa.
Ehe.
Karibu mtaa yangu.
Asante sana. Okay, sawa poa. So Diana, niambie ulianza kucheza rugby lini?
Mimi nilianza kucheza rugby class 4 hapo Toi Primary.
Aha. Aha.
Nilikuwa naenda kutrain every Sunday. So hapo ndo nilipata interest.
Okay. Ulianza na timu gani by that time?
At that time teams hazikuwa, tulikuwa tunachezea shule.
Okay.
Kuna coaches walikuwa wanakaa hapo Toi Primary, wanatutrainisha then wanaenda.
Oh. So how was it like by that time when ni mdogo, uko class 4, kuanza kuingia rugby, na rugby inajulikananga ni game ya maboy?
Okay, unaona hiyo time nilikuwa mfast kabisa, sikuwa nacheza rugby peke yake, nilikuwa nacheza football, athletics, hapo nilikuwa 100 meters, nilikuwa nakimbia.
Okay. Okay.
So kuingia kwa pitch ya rugby nilikuwa na mbio kabisa. So nilikuwa nashinda maboys.
Oh. Ah, ala.
So hiyo time ikaona kaa naweza kimbia, naweza shinda maboys.
Okay. You can do it.
So hiyo ndio sport yenye nilisettle nayo.
So from that point ulianza rugby class 4. Journey yako imekuwa aje mpaka saa hii?
Naweza sema journey yangu imekuwa difficult, ijakuwa rahisi cause nimego through a lot.
In what sense?
Like watu kukuona unacheza rugby, unaishi mtaa, so ilikuwa hard.
Aha. Kwanza ukiwa dem.
Kwanza
Like ukiwa dem, like wasi walikuwa na perceive aje hiyo idea ya wewe ni dem na unacheza rugby? I mean, na venye nakwanga very physical.
Watu walikuwa wanaona kwanza mademu wengi walikuwa wanasema hiyo game utaumia, utakuwa na alama kwa mwili.
Okay. Aha.
So mimi nilikuwa nafikiria okay, ukitembea watu wanakuangalia zile like unacheza rugby, hakuna mse mwenye anaweza kakuamini unacheza rugby.
Okay. Na ni ukweli ushaiumia, like kitu venye alikuwa anasema wewe ni dem unaweza kuja uumie uache rugby, ishai happen?
Kenye najua na rugby ukishakuwa addicted hata upate bruise, hata cut, bado utaendelea tu.
Bado utaendelea kucheza.
Cause nimepata cuts mob but bado naendelea.
Aha. Sasa uko Impala. Hebu tuambie kuhusu Impala, uliingiaje Impala?
Before nicheze nilikuwa na coach.
Okay.
Nilikuwa na coach rugby. So Impala ilikuwa na timu ya madem.
Ulikuwa na coach rugby.
Na kuna clubs mingi zilikuwa zinanitaka, kulikuwa na KCB, Mwamba.
Okay.
But saa club yetu ilikuwa na madem na mimi sikuwa nataka kuchezea club ingine apart from Impala.
Okay.
So tukaanzisha team hapo Impala. So team tukaanza
So ulianzisha timu kama coach or?
kama coach, nilianza kama coach.
Oh. So unaniambia ulikuwa coach hapo hivyo Impala.
Nimekuwa coach wa watoi hapo Impala. Na apart from hapo nilikuwa na coach Olympic High School, Uticus High School.
Okay.
So I think hizo ni chuo za hapa mtaa.
Okay.
Yeah.
So from being a coach pale Impala kuwa player, hiyo transition ilihappen aje?
Kulikuwa na clubs mob za madem at that time, na mi kukuwa coach pia nilikuwa natamani kucheza. So from hapo niliacha kucoach nikarudi back to player.
Okay. And Impala saa inacheza ligi?
Yeah, inacheza ligi.
Inacheza ligi, yeah? And how is it so far?
Haiko sawa cause tumeshinda ligi kadhaa na mostly wenye wanacheza hapo Impala ni wale wenye nimecoach, nimewacoach na nikacheza nao tena grao moja, tumeshinda ligi mob pamoja.
Okay. Ah, nice. Okay. Yeah. Now, let's talk about Diana, uko national team. How do you feel about that?
I'm proud.
You're proud of that? Yeah.
Niko proud sana kurepresent Kenya na hood yangu.
Had you thought about it before?
Ilikuwa dream yangu, let's say ilikuwa dream yangu nikiwa mtoi, nilikuwa na wish cause nilianza rugby nikiwa mtoi, so nilikuwa naona national team players, nilikuwa naona lifestyle, nilikuwa naona kila kitu yenye wanafanya. So mi kwa mind yangu nilikuwa nasema one day nitafika hapo. Yeah.
So how did you get to be in the national team? Was you supported kuchezea pale Impala or how did it happen ukacalliwa national team?
Nilikuwa spotted kwa games za clubs na ilikuwa ni, but then haikuwa rahisi cause you have to like work hard, extra hard, cause kuna mademu wengi wako na talent, but nilikuwa spotted, which I'm nashukuru God.
Okay. Yeah. So far national team, kama game ngapi umecheza and honors gani umepata na national team?
Nimecheza games mob hata siwezi mention.
Mingi sana.
Yeah, mingi sana.
Maybe unaweza mention just like one or two memorable games zenye ushaichezea national team.
Naweza sema kuna game yenye tulicheza Botswana, which tulicheza Botswana, tulienda Botswana, which tulishinda Afrika mzima, si ndio tulikuwa machamps.
Ulichezea Botswana mo? Okay. Nice, nice. When was that?
2016.
2016.
Yeah.
Ah, congratulations.
Yeah.
Yeah, so kuwa pale hivi national team, because I'm sure kuna viewer ana watch hapa pia yeye anacheza rugby or anataka kuingia rugby. Unaget? Ni nini haswa extra mtu anafanya akiwa pale national team so that I maintain position yake pale?
You have to work hard, really hard. Na discipline ina play part kubwa kwa life ya mchezaji.
Ukimaanisha discipline unamaanisha ki lifestyle or
Everything, discipline naongelea everything, like umaintain diet yako, si ati unaangalia lazima kocha kuangalie ndio umaintain diet.
Okay. Kutoka ghetto, kutoka hapa slum na challenges zenye ziko hapa slum za poverty. Unaget? Yani kuna vitu tu mingi hapa kwa slum. Like zina affecting sport yako ya rugby, huwa zina kuaffect in any way?
Huwa inani affect sana cause kutoka hapa ghetto uko national team, wase wengi by the way uniuliza maswali mob, wana expect tuishi life ingine, wana expect tuishi estate, so hiyo huwa inani affect.
Okay. Oh, so wanaona ukiwa national team unafaa uhame, eh?
Unafaa uhame, inafaa uchange life, but mi niko comfortable hapa.
Okay. Okay.
Time poa ikifika ndio naweza hama, but sihami sahi.
Okay.
Another thing, challenge ingine ni kukosa gym. Hapa area hakuna gym, na as a rugby player lazima ucondition.
All right. Yeah.
Hakuna gym hapa hivi
How often are you supposed to go for gym?
mara tatu kwa wiki, so na have kwenda huko Ngong Road huko kwote ndio niende gym.
3 times. Okay.
Yeah. So hizo vitu huwa zinani affect.
What about food? Kumta
Food naweza sema hapa ghetto by the way tuko na food poa, siwezi kataa.
kuna fish mingi sana.
Kuna kila kitu, as in ukiwa na any amount unaweza kula kitu yoyote.
Apart from kucheza rugby, nini ingine unadu kwa life yako?
Apart from rugby, nashuka wasee hapa mtaa.
Oh, una wase, eh?
Nashuka ni wasee hapa mtaa.
Okay.
Then pia mi study, ilikuwa inafaa ni join, niende nisome sports management.
All right.
So hizo ndo vitu zenye sasa na focus ya, cause unajua by the way huwezi tegemea sports peke yake, cause kuna life after rugby.
It's true. Yeah, na understand, na understand.
Yeah. So nikiretire at least nitakuwa na kitu ya kufanya. Kama nikuoneshe base zenye si utrainia hapa mtaa, uta meet players kadhaa washafika grao wana train kidogo.
Okay. Ah, nice. Oh, okay.
Haya, karibu.
Sawa. Ah, asante. So, for how long umetrain hapa?
Sasa tumetrain 2 months.
2 months, eh?
Yeah, au train mara moja kwa wiki every Sunday.
So, okay. Na mko na team ya both genders ama?
Yeah, tuko na both male and female.
Categories like ages?
From 10 years to 16.
So Diana, this team of yours, eh? What challenges do you have running a team like this here in Kibera slums?
Challenge kubwa yenye niko nayo ni grao, kupata grao cause numbers zina grow every Sunday.
Tuko na watoi wengi, so pitch ni less. Hawana kits za kutrain.
Yeah, as I can see, yeah.
Unaweza ona hata kuna mwingine ana train ya slippers.
Okay.
Then ni ground ni rough.
Yeah.
Na rugby unajua ni game ya contact mob, nataka at least ground yenye iko na nyasi.
You get contact, yeah. So program zenyu za kutrain ziko aje considering that wanakwanga shule, so do you get time over the weekday kuwatrainisha na pia kubalance na training yako?
Weekdays mostly muenda kwa mashule zao, kwa wale wenye wako primary school, cause wengi wao wako boarding, so si ukutana tu wakifunga shule.
Okay.
Primary schools muenda kama Toi, Jamhuri, Old Kibera na Olympic High School, cause hiyo ndio at least yenye iko hapa close.
Okay. Wow. Yeah. Being a female, right? Na una coach vijana kaa wamejaza kifua hivi na ni wakubwa. So like how is it like? How is it like? Do they scare you or how do you handle it?
By the way inakuanga hard cause watu wengi, okay, ukiambia hata mtu we ni coach, number one ataona una joke.
Okay. Yeah. Okay.
Okay, akiangalia size anasema hapana, wewe huwezi kuwa coach. Kitu ingine unaona hawa nilianza nao kiwa kama huyo Gili, Anderson, Ken hivyo. Nilianza nao akiwa 10 years.
For real?
So nimegrow nao, tumezoeana, si make jokes mob.
Okay. So we can safely say that uli introduce rugby kwao.
Yes.
Okay.
Yes. Na kuna so many others wengine wako pia national team pamoja na mimi.
Wow. Wenye ulianza kuwa coach.
Madem, yeah, madem.
Okay.
Kuna madem kama Winnie wa Olympic High School, Judy wa Olympic High School.
All right. Okay. Okay.
Sasa tunacheza nao ground moja national team. So niko proud.
That's very good. Uko Impala, all right? So, and umeniambia Impala ulianza as a coach, then later ukakam ukachezea. How did that transition happen from being a coach to a player at Impala?
Ilikuwa hard but saa nilikuwa nataka nikuwe na hiyo feeling ya kukuwa player. Cause unajua wewe ni coach, uko pale nje ya line unaambia tu we fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, but nilikuwa nataka kuwa na hiyo feeling, nijue mchezaji anafeelaje pale kwa kiwanja.
Okay. Yeah.
Hata nikimpea instructions nataka ni feel akikimbia atafeel aje.
What was your best moment pale Impala? Or what was the peak of your career pale Impala?
Kenye naweza sema yangu ilikuwa nikienda England in 2015 kama coach.
Okay.
Hiyo ndio niseme ilinifungulia doors mob sana.
Okay, wow. Was it your first trip?
Yeah, that was my first.
How did you feel?
Ilikuwa poa sana. Yani kutembea place new.
Ulienda England, right? Rugby level ya hapo na country hapa. Unaweza zicompare?
Siwezi compare hata kidogo cause hapa si niseme wazazi hawashughulikii watoto that much compared na huko.
Why? Okay.
Huko mtoi hata akiwa 10 years ambie mzazi nataka kucheza rugby, mzazi ataanza kuangalia diet ya huo mtoto, atakuwa na atamtafutia coach mwenye anamtrain kwa nyumba, mwenye yani as in wanaangalia kila kitu, atamsupport kwa kila kitu yenye anaweza.
Okay. Atamsupport. It has been debated all over. Unaona, mostly for us Africans, unaona, academics na sports. But do you believe that ni kitu unaweza ibalance? Unaweza balance academics na sports and you excel in both?
Unaweza balance. Yeah, unaweza balance.
Yeah.
Unaweza balance.
And like wewe ukianza kucheza rugby, ya familia yako ilichukuliaje? Walikuwa na kusupport or at some point walikuwa na ugumu ya kukubali that wewe ni mchezaji? How did they take it?
Mi dad alikuwa anani support, though ma alikuwa ni mamangu alikuwa against it.
Okay. Kwa nini?
Madhangu alikuwa anasema, msichana wangu amepotea, anacheza rugby game ya maboy.
Okay.
So mamangu alikuwa against it kabisa. So hata nikicheza pale Toi Primary alikuwa zile za huyu mtoto itabidi afanye kitu ingine. Usome, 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 achana na rugby kabisa.
Sitaki agongwe umie.
But sasa babangu yeye alikuwa anasema hiyo ndo kenye unataka, mimi nitakusupport.
Now, from Impala to the national team. Now, first of all, let us talk about it. Like, how did you feel when you uliitwa national team?
Nilifurahia sana cause ilikuwa ni kama dream yangu imecome true.
Okay.
Kuitwa national team. By then hata hiyo siku sikulala. Vile walituma call up kwa club yangu, nitaanza kutrain ya national team.
Being at the national team na kukua pale Impala and in those other areas that umekuwa unacheza rugby. Pale national team, how do you do things differently in your training, in just how you handle things?
Training ya, niseme training ya national team ni different na club cause mko na longer hours za kutrain.
All right.
National team watu wanaenda camp, mna travel a lot, kucheza games za nje mob, so ni totally different. Then training pia ni hard.
Okay. Ni hard, yeah? Which was one of the highest moments Kwa national team?
My highest moment was nikicheza Dubai kwa big stage. Hiyo ilikuwa big stage kumeet teams kama USA, England, New Zealand. Unajua hizo ndio teams deadly hapa nini za, yeah, the big fish.
Yeah, they are the big fish, yeah. Before uingie national team na after kuingia national team, do you feel that as a player uli change, like in terms of growth kucheza rugby?
Nimegrow sana cause nimekuwa exposed to vitu mob. As a player nimegrow. Sahii naweza hata kumake decision. Sahii na make decision kama mse mwenye si ule wa kitambo.
Which are those memorable trips that umemake na national team?
Trip yenye tulienda ni tulienda Botswana, which tulishinda, so si ni African champs.
Okay. Ah, really? So like you are currently ama?
Yes, African champs.
Wow.
Hakuna team yenye ilitubeat.
Okay. Okay.
Tour ingine nimeenda South Africa twice. Tulienda ya seventh.
So you are in that team that won African Champion?
Exactly. Yeah, I was part of it.
Okay, good. Okay.
But nini South Africa nimeenda mara mbili, both sevens na 15s.
South Africa. Na 15s.
Tukaenda Tunisia last year, which tuliqualify kwenda Tokyo Olympics.
Okay.
Tumeenda Hong Kong, Dubai, tumeenda like countries mob.
Okay. So the coming Olympics qualify kujoin.
Tusha qualify, qualify Tunisia.
All right. Easy qualifications qualify as 7s ama 15s?
Sevens tumequalify ya Olympics, 15s tunaongoja kuqualify ya World Cup, which tunafaa kumeet Colombia.
Olympics? World Cup. Okay.
Yes.
Mtaenda huko?
Colombia watakuja. Then after there tunaweza enda kwao.
Colombia atakuja. Mnaweza enda kwao, ya? Ukimeet na watu huku home, huwa wanakuongelesha aje or huwa wana appreciate Kenya unadu ama?
To me it's a privilege.
Yeah.
'Cause by the kukuwa national team player, by the ni kitu kwangu mi feel ni kitu poa. Then mi hufurahia hapa mtaa kuna at least some of the people wenye wana recognize, wananiambia unafanya job poa. So mi feel poa.
Nice. So what do you see yourself in the next 5 years?
In the next 5 years, dream yangu imekuwa kwenda Olympics. Niende tu pale ni represent Kenya hapo Olympics, hiyo number one.
Okay.
Number two, nataka nikuwe na club yangu yenye mi mwenyewe na run, nisaidie watoi. At least vile mi pia nilishikwa mkono, mi pia ni at least ni mentor mtu ama nishike mtu mkono afike mahali niko.
You've already started something, giving back to the society, right?
Yes. Yes.
And so do you usually have any help, like kwa hii club getting the balls, or is there anyone who helps you, or you just like basically just do it from your heart?
Sign it from my heart.
Okay.
Yeah.
Ni advice gani unaweza patia our viewer, mostly when you're so much interested in women's rugby?
Kenye naweza waambia ni number one, work hard. Hard work pays. Ukuwe consistent. Then prayer, lazima mtu pia aombe.
Yeah, sure.
After kupray, kuwa patient, then utaprosper.
That's a good one. That's a good advice. Now uko na medals mob sana, which is so nice, yeah?
Yeah.
They're really very sentimental. Okay. So how do you feel about all this?
Na feel poa sana nikiziangalia, mi huona journey yangu vile imekuwa, 'cause kila medal hapa ina represent kitu fulani kwa life yangu.
Yeah, sure. It has a story to say, yeah?
Yeah.
Like hii naona ni ya Stanbic Bank National.
Hii tulishinda league hapa kwa club, Impala Club.
All right. Okay.
Yes.
Na hii hapa.
Hii ni nilienda England 2015 nikapewa.
Okay. Nice. What about this one?
Hii ni ya Dubai, tulikuwa runners up.
I'm so proud of you, Diana.
Thank you.
Thank you so much for coming. And I'm hoping to see you again soon. And I wish you all the best.
Asante.